Mambo ni vipi mtazamaji wa Unyakyusani Online TV? Leo ikiwa ni weekend, tumekusogezea moja kati ya story ambayo ina trend sana. Ni picha hizi ambazo zimetupiwa katika mtandao wa Instagram wa Paul Okoye na pia upande wa Instagram wa Ivy Zeni Ifeoma. Fahamu kabisa hivi siku za karibuni au kwa miaka hii miwili kumekuwa na usiri sana wapenzi kati ya Paul Okoye na Ivy Zeni. Ivy Zeni wengine hawamfahamu. Ivy Zeni jina la kupewa na wazazi ni Ifeoma Iboko, ambaye ni mrembo kutokea kabila la Igbo lililoko pale nchini Nigeria, mwenye umri wa miaka 23 kwa hivi sasa. Ifeoma yeye ni mjasiriamali na mwanzilishi wa The Ivy Maki, brand hiyo ambayo inahusika na masuala mazima ya mavazi ya kike na masuala mengine ya mtindo na urembo. Na kitu kingine ambacho watu wengi pengine hawajatukia ni kwamba Ivy Ifeoma pia ameshiriki katika video ya Reason With Me ya King Rudeboy, memba huyu wa P Square, ambaye imetoka takribani miaka mitatu iliyopita. Video ambayo pia imekuwa ikipendwa sana na kutokana na story ambayo ipo katika tungo hiyo, lakini pia namna ambavyo King Rudeboy alivyotunga na kuimba wimbo huo. Sasa hivi sio siri tena penzi la Ifeoma na Rudeboy au Paul Okoye, ambapo mapenzi yao sasa hivi yamekuwa hadharani. Hizi picha ni miongoni mwa picha ambazo zimetrend sana za hivi karibuni wakiwa nchi ya Ujerumani, ambapo P Square walikuwa wakifanya show, lakini pia show ya South Sudan pia tuliona Ivy akiwa ameambatana na King Rudeboy, nikimaanisha Paul Okoye, walikuwa pamoja. Ikumbuke Paul Okoye na aliyekuwa mkewe Anita Okoye walibahatika kupata watoto watatu, lakini tangu wafunge ndoa mwaka 2014 Agosti 20 mwaka 2021, vyombo vya habari vya nchi ya Nigeria viliripoti issue ya talaka, wakidai Anita anataka talaka kutoka kwa mumewe. Lakini waraka huu ambao ulivuja mnamo Julai 1, 2022, ambapo Anita mama wa watoto watatu ambaye ni wa Paul Okoye waliobahatika kupata na Paul Okoye, alifichua kuwa alivumilia uzoefu chungu katika ndoa yake, ikiwa ni pamoja na mume wake wa zamani kuwa na uhusiano wa kimapenzi na wasaidizi wao wa nyumbani, kwa baba asiyewajibika na kumdanganya baadhi ya biashara. Ni moja kati ya kisa ambacho kilitajwa kuvunjika kwa Paul Okoye na Anita ambao walidumu kwenye ndoa kwa takribani miaka 7 tangu 2014 hadi 22, ambapo ilitolewa taarifa rasmi kwamba penzi lao limevunjika. Lakini sasa hii tunazungumzia hili penzi jipya ambalo lilikuwa sirini, watu wengi walikuwa hawafahamu, lakini kwa hivi sasa sio sirini tena, wamekuwa wanaonekana sometime, walionekana wakiwa wanaenda chachi pamoja. Kwa hiyo imedhihirisha sasa kwamba kwa sasa Paul Okoye ameamua kumweka hadharani na marafiki na mashabiki wake wafahamu kwamba sasa hivi yuko katika penzi jipya na Ivy Ifeoma.